Pia nimecheza robo finali ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika. Mimi naamini kwa namna ambavyo tumejiandaa sisi kama JKT na kwa nafasi ambayo tunayo sio rafiki sana, hivyo tunahitaji kucheza kila mchezo kama finali sisi kwetu. Kesho tunacheza na timu ambayo iko kamili. Yanga ukianza golini kwao, Diarra kwenye pande zote mbili za fullback, huku yuko Yao, yuko Lomalisa, wana option nyingi kwenye kiungo, yuko Aucho, yuko Mkude, kwenye central defender yuko Jobu, yuko Mwamnyeto, yuko Baka, kwenye attacking yuko Azizi, yuko Mzize, yupo Musonda. Ni timu ambayo inaweza kuwa na option, lakini sisi kwa namna ambavyo tumewasoma Yanga na timu yao kwa pamoja na ubora ulionao, tunahitaji kucheza kwa nidhamu kubwa. Inabidi tucheze kwa nidhamu kubwa. Unapocheza na watu waliokomaa hahitaji ucheze bila nidhamu, inabidi ucheze kwa nidhamu kubwa ili kuwanyima nafasi, kwa sababu wenzetu ukiwapa nusu nafasi unaweza kufanya nafasi kamili. Hivyo sisi kama JKT kwa namna tulivyojiandaa, ninaamini hauwezi kuwa mchezo rahisi, ni mchezo mgumu ambao unahitaji effort kwa 100%.
Mwalimu, tukijaribu kurejea mchezo uliopita, tumeona mlikuwa mkikaba zaidi mkiwasubiri waje kwenye eneo lenu, then muweze kuwashambulia kwa mtindo wa counter attack. Mlikuwa mnafanya low block lakini mkaweza kuconcede goli nyingi, goli 5. Je, mchezo wa kesho utakuwa namna gani mpo katika uwanja wenu nyumbani? Mtakuwa na game plan yenu ile ile kuwasubiri na mwashambulie kwa kuwashtukiza?
Kila mchezo unakuja na plani yake. Tulicheza mpira katika uwanja wa Chamazi tukapoteza kwa goli 5-0 dhidi ya Young Africans. Kesho tunarudi Meja Isamuhyo. Ni mchezo mwingine kwenye uwanja mwingine na hali ya hewa nyingine kabisa. Na sisi tutaingia na plani nyingine kwa namna ambavyo Yanga tumewastadi katika michezo yao iliyotangulia na sisi tulivyojipanga. Mimi naamini tutapambana kutafuta alama tatu katika uwanja wetu wa nyumbani.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, bila kurejelea mchezo uliopita kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao, sasa mnakwenda kucheza katika uwanja wenu nyumbani, naamini kwa kiasi gani itakwenda kuwasaidia kupata kile ambacho mnakihitaji, kana kwamba ama kulinganisha kama mkicheza katika uwanja mwingine kama ule wa Azam Complex.
Jambo kubwa ni support ya mashabiki wetu katika uwanja wa nyumbani. Wanatupa hamasa kwamba wao ni wachezaji wa 12 tukiwa katika kiwanja chetu cha nyumbani. Hiyo ni hamasa ya kwanza. Hamasa ya pili ni namna ambavyo timu inacheza, kwa sababu ni sehemu ambayo tunafanya mazoezi. Kwa hiyo wachezaji watakuwa comfortable sana kucheza katika uwanja ule kupambania alama tatu.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, mchezo 22 uko kwenye hatari ya kushuka daraja, lakini imebakiza michezo 8 na katika hii michezo 8 kesho mnakutana na timu mzito, mpinzani wa ligi kuu. Nadhani unakumbuka kilichowakuta kwenye mechi yenu ya kwanza. Pressure kwa wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa
Mchezo wa mpira tu kwa asili yake ni mchezo wa pressure. Kwa hiyo kila mchezo una namna yake ya kuandaa. Sisi naamini tumejiandaa vyema tu katika uwanja wetu wa nyumbani dhidi ya Young Africans hapo kesho bila kufikiria rekodi ya matokeo ya mechi ya awali. Na pia nafasi tuliopo kwa alama tulizonazo, alama 22, michezo 22, tupo katika nafasi sio nzuri, lakini tuna uwezo wa kutoka nafasi ile kwa muda wote kutokana na namna ambavyo tutacheza mechi zetu zilizosalia katika uwanja wetu wa nyumbani hasa.
Swali kwa mwalimu. Swali. Labda neno kwa mashabiki na uongozi wa JKT Tanzania kuelekea mchezo huu ambao utafanyika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwanza wale wote tunawashukuru viongozi wa JKT Tanzania kwa ujumla wake, kuanzia mkuu wa majeshi na ni Asante Mabena na Afande Mabena na wengine wengi ambao wapo katika jopo la uongozi katika JKT Tanzania kwa support kubwa ambayo wanaipa timu yao. Hawakutuacha toka mwanzo mpaka sasa, tuko nao pamoja, wanatusupport kwa kiwango kikubwa na wanatupa hamasa ya kutosha. Kwa mashabiki wa JKT Tanzania waendelee kuiamini timu yao, waiamini timu yao kwa namna inavyocheza na namna inavyotengeneza nafasi, waamini mwisho wa msimu huu timu yetu itabaki katika ligi kuu na tutabaki salama tukijiandaa na ligi inayofuata.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.
Na kufika hapo nafika tamati na mkutano huu na wanahabari.